Ananiuliza kwamba ustadhi, tazama hawa mahujaji wanatupiana viatu. Watu walikuwa wamekwenda hija, halafu ikatokea rabsha baina ya mahujaji, yule anamtupia kiatu na huyu anamtupia mwenziwe. Rabsha makta kama dakika moja mbili hivi imekuwa muntashira katika alam, sijui kama itakuwa na nyinyi mmeiona labda. Mimi nikamuuliza yule mtu kwamba kabla ya kuuliza fatwa ya hao waliopigana viatu, kwanza hebu uliza fatwa ya huyo aliochukua video. Nani kampa authority? Nani kampa ruhusa ya kuwapiga watu, kuwachukua watu video wanapigana? Wale watu wameridhia? Maana na huyo aliochukua inawezekana ni haji pia, na yeye kaenda kuhiji. Ndio maana ukiambiwa hija zimekuwa picnic, mtu asichukie, ndivyo ilivyo. Juzi hapa ilitokea kidogo matatizo kule hija, au sivyo? Watu wameanguka, wamefanya nini bila authority. Mtu anakwenda anachukua video, watu wengine wamekaa vibaya, ilikuwa msongamano, mtu kaanguka, au sivyo? Kina mama, halafu mtu anachukua tu msimu wake, anakwenda anachukua video tu hivi, halafu mwenyewe ndo anakwambia subhanallah, shahidu shahidu uduu lihaulai lhujaji. Yani we mwenyewe unafanya suhtu, unafanya madhambi. Ajali ikitokea, mtu haraka kabla ya kusaidia anaanza kupiga picha ta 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 kama mie hivi, halafu anazirusha kabla ya kumwokoa mtu. Si ajabu mtu akafa, yeye bado yupo katika kusawir. Unajiuliza, yametoka wapi haya?